Na hiyo kauli.
Yaani mimi katika maisha yangu sijawahi kuwa na bima ya afya, ndio mara ya kwanza. Lakini pia unajua sawa sio tu bima, kuwa na bima ambayo inaweza ku save katika hospitali mbalimbali na nchi tofauti tofauti. Mfano kama sisi tunasafiri sana, tunaenda nchi mbalimbali. Sasa sio swali imenikutia niko sehemu fulani tena mpaka narudi Tanzania, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana. Lakini pia niwashukuru sana kwa nguvu yenu kubwa kunisaidia kuweza kuwafanikisha kwa watu wangu wa Tandale kupata bima ya afya, kwa sababu tunaamini kuna makampuni mengi, lakini inawezekana sio kila makampuni yakawa pia yanaona pia ni msanii unamuona kwa bwana, mimi nyumbani kwangu huku kuna watu hawa na hawa, kwa naomba niongezee nguvu kuwapa support. Inawezekana makampuni mengine yasiwe na moyo yao pia kujitoa kwa wananchi. So niwapongeze na niwashukuru sana, naamini ni mfano bora kwa makampuni mengine ambao wanafanya shughuli tofauti tofauti, wasifikirie tu kwenye kutengeneza hela, wafikirie pia ni namna gani kama Watanzania tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe Watanzania, sio kuchukua hela za Watanzania tu, haiwi hivyo. Kwa mimi nawashukuru sana Resolution na nafikiri sio tu mimi na watu wangu wa Tandale kule wamefurahi. Licha hivyo pia kwanza kushika tu bima za afya za watoto wangu, yani ina maana kubwa, ina maana kubwa sana kwangu na yani sana.
Kwenye kampuni ya Resolution tuko na bima tofauti tofauti. Kama kwa Naseeb tumempa ile inaitwa Premium Plus, hiyo ni worldwide cover. Kuna different levels za cover kama zile za watu wa Tandale, zile ni za watu wa kawaida. Kwa 158,000 mtu anaweza akapata insurance ya bima ya matibabu ya mwaka mzima kwa familia ya watu wanne. Kwa hivyo hiyo ni unique cover tumekuja nayo kama Resolution kuwasaidia wale watu wa kawaida, sio kuwa bima ni matajiri tu ama wale watu wameajiliwa, lakini hata ule mtu wa kawaida anaweza akapata cover ya kwake na familia yake.
Sasa hii ambayo imepata Diamond leo ambayo unasema ni
Hii ya Diamond anaweza akapata services katika Tanzania, Kenya, Uganda, akisafiri everywhere in the world for emergency, na kuna referral ya India na Turkey. So ikiwa ni huduma akapata huku nchini, hata akiwa ameumia huku, anaumwa huku, tunaweza tukamtuma hospitali za India ama Turkey.
Na ni kwake na familia yote wanapata hiyo huduma yote kutibiwa hizo nchi zote.
Ni kwake na familia yake. Yeah, ndio.
Unaweza ukaelezea gharama yake yenyewe au?
Sasa gharama ya hizo za juu zinategemea na kwanza umri wa main member, mke ama mme na watoto. Kwa hivyo inategemea na familia na umri.
Okay.
Yeah.
Lakini hiyo ni the best among the best.
Yeah, hiyo ndio the best. Yeah, it's ile tunaita Premier Plus.
Platinum.
Ni kama
Lakini nikikazia hapo kidogo ni kwa kizuri zaidi ni kupata elimu.
Yeah, okay. Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe gharama yako. Unaweza kuinvest hela nyingi sana pasipo sababu yoyote. Kwa hiyo ni vizuri kuwafikia kwa Resolution Insurance waweze kupa elimu na jinsi gani ambavyo unaweza kupata huduma zako kwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza kwa gharama ikawa chini na matibabu yako yakawa juu. Kwa hiyo ni vizuri kupata elimu zaidi kwanza kupitia ofisi zao na mawasiliano yao ambayo yanaweza kupatikana, na hivyo vitu ambavyo nadhani vya kuzingatia zaidi. Hicho ndio kitu ambacho kilicho bora zaidi.
Na licha ya hivyo watu wengi wamekuwa wengi serious kwenye masuala ya insurance. Unajikuta mtu ukilipia insurance ni rahisi sana hata kesho na kesho kutwa labda ukiumwa, kama alivyokuwa anasema hapa manager, ukuwa na malipo makubwa ya kulipa, lakini insurance ikakucover. So watu wengi wakataka insurance, afu wanajikuta mwisho wa siku wakipata matatizo wanatoa gharama za mfukoni na nyingi kuanza kuchangishana. Lakini ukiwa na bima ya afya inakuwa ni rahisi. Ni rahisi sana kwa sababu bima inakuwa ishakava, wewe umelipa tu. Kama sisi wengine tukidance tukitengeneza pale stylini, tunacheza na Resolution tu.
Na kama nyinyi mnasafiri, ukitaka kuchukua visa hutalipia tena.
Utalipia tena insurance.
Hii cover unakuja kwetu, tunakupa barua ya kupeleka ubalozini, unapata visa yako.
Balozi ni Actually kwa sababu tunakuwa na gharama unapoenda kuchukua visa za nje, lazima karibuni $100 kwa ajili ya visa.
Kwa hivyo yeah, na lazima ulipe, yeah.
Kwa hiyo ni karibuni 220,000. Kwa hiyo inasaidia kukava gharama yote. Ndio maana nasema ni vizuri kufika sehemu ofisini mwao kupata elimu, kujua safari zako wapi na wapi kukava insurance vizuri zaidi. Nadhani hiyo itakuwa vizuri zaidi. Lakini kila siku ukinunua insurance unataka visa, unachukua insurance, ukija kwa mwaka unaweza kukuta unalipa insurance karibuni zaidi na hiyo uliweza kulipa kupitia Resolution kabisa.
Asante.
Tunashukuru sana familia yangu imepata resolution, sisi wenyewe tushapata resolution tayari hapa.
Aya, asante sana.
Kwa kuweza kutupatia bima ya afya ya niweze kuwashukuru watu wa Resolution Insurance kwa kuweza kutupatia bima ya afya kwa familia zetu. Lakini kingine niseme hii na mimi ni mara yangu ya kwanza kumiliki kuwa na kadi ya bima. Sijui tulikuwa tunaamini hatuumwi, sijui ni nini. Lakini baada ya kukutana na watu wa Resolution kutuambia umuhimu wa bima na umuhimu na kuwa na bima ya afya, na tumeona basi na sisi tuwe tukate hii bima. Tunawashauri watu ambao wako wengine maarufu, wengine si maarufu. Kuwa na bima ni sehemu ambayo tunaomba mtusaidie, msipige kelele. Kuwa na bima ni sehemu ambayo inafanya mtu uwe insured. Unaweza ukaumwa afu huna hata kitu mfukoni, hela iko benki na wakusaini ni wewe na kutoka kwenye kadi ni wewe, afu uko kwa bima itakubeba. Watu wapo, kuna mshikaji mmoja mimi namfahamu, alipata matatizo, alikuwa hospitali, afu yeye ndo anatakiwa asaini hela itoke, afu hawezi kwenda hospitali, afu bima hana. Na nawashauri watu wote tupite twende zetu Resolution, ukapate Resolution Insurance. Asante sana.